Pendwa watazamaji wa kipindi hiki cha Chomoza mahali hapa, napenda kumshukuru sana na kupitia madhabahu hii ya Kanisa Moravian Tanzania, Jimbo la Mashariki, hapa Sinza Christian Center. Napenda kumshukuru sana Mungu tena asubuhi ya leo kwa kuwa Mungu ametupa neema ya kutuamsha salama. Na shalom shalom mahali popote ulipo, nyumbani kwenu, barabarani na mahali popote ulipo. Napenda tumshukuru Mungu pamoja kwa sababu Mungu ametuamsha. Asante Baba, katika jina lako Yesu Kristo. Nikualike kupitia neno la Mungu katika maandiko matakatifu kupitia waraka ule wa Mtume Paulo kwa Wakorintho sura ile ya 15 mstari wa 10, maneno ya Mungu anasema, lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo, neema yake iliyo kwangu ilikuwa si bure, bali nilizidi sana kufanya zaidi kupita wao wote, wala si mimi, bali ni kwa neema ya Mungu pamoja nami. Basi kama ni mimi, kama ni wale, ndivyo tulihubirivyo na ndivyo tunavyoamini. Bwana Yesu asifiwe. Pendwa wasikilizaji, maneno haya Mtume Paulo anazungumza kwamba kwa neema ya Mungu hivi nilivyo. Kwa nini Paulo anazungumza habari ya kwa hivi nilivyo? Kwa nini Paulo katika maisha yake ya kawaida anatambua kwamba kwanza alikuwa haijui neema ya Mungu, alikuwa analipinga neno la Mungu, lakini kuna kipindi neno la Mungu lilikuja likambadilisha maisha yake, akabadilika ile nia yake ya moyo, akageuka akawa ni mtumishi wa Mungu, na sasa anaitwa Mtume Paulo. Sasa anaposema kwa neema ya Mungu hivi nilivyo, katika neno hili ni neno zito tena ni kubwa, wasikilizaji. Yaani unapoona umefikia neema ya kwamba umekuwa mtu mzima wa miaka 10, 30, wengine miaka 40, wengine 50 na kuendelea, ni kwa neema nini? Kwa nini? Kwa sababu wako watu wengine hawajaishi maisha ulio nao, hawajafikia umri uliofikia nao, na wengine hawana uhakika hapo ulipofikia. Na wengine tumeitwa watumishi madhabahuni, wengine tunakuwa walimu, wengine tunakuwa viongozi mbalimbali mahali popote. Ni kwa neema tu. Wakati huo huo ukikumbuka huko nyuma, wako wengine ambao mliishi nao, wengine mlizaliwa katika tumbo moja, lakini hawana uhakika wa maisha, wengine hawana uhakika na hata ajira, lakini ni kwa neema tu ya Mungu hivi tulivyo. Kuitwa mchungaji ni kwa neema, si kwa sababu ya jitihada, bali ni Roho Mtakatifu aliyetuita. Kuitwa mfanyakazi na mtumishi ni kwa neema tu. Usije ukafikiri kwamba wengi ambao hawafanyi kazi hawajasoma. Wengine wamesoma, wanapita huko, hawana uhakika, lakini ni kwa neema tu. Nikualike mpendwa msikilizaji kwamba kwa nini Paulo anasema maneno haya? Anasema hapa nilipo ni kwa neema tu, kwamba Mungu ndiye aliyetubadilisha, ameishi maisha haya. Labda kuna wakati fulani mtu anaweza akafikiri kwamba anapitia maisha fulani ya ugumu wa maisha, lakini nikwambie neno la Mungu kupitia kitabu kile cha Wafalme wa Kwanza mstari wa 17, Elia kuna kipindi alipitia, na katika kipindi alichopitia Elia, hata Mungu utafikiri Mungu alikuwa mbali pamoja naye, akalishwa na kutunzwa na kunguru, akaambiwa kwamba ukae katika kijito, ukae mahali pale. Kunguru alimpelekea chakula asubuhi, alimpelekea chakula jioni, akara. Lakini wakati huo Mungu akabadilisha maisha ya Elia, akaenda kuishi kwa mjane. Na naomba nikupe matumaini, nikuhakikishie kwamba Mungu hajakuacha. Hata kama unapitia maisha ulionayo, hayo ni majira tu yanapita. Kuna kipindi ambacho Mungu atakupa maisha mengine yenye tumaini. Kwa sababu hiyo utashangaa kwamba hata hivi mimi ambaye nilikata tamaa, lakini Mungu amenijalia neema hiyo. Mungu amenipa maisha haya. Ni kwa neema tu. Hakuna sababu ya kujisifu na kujitukuza, hapana, ni kwa sababu Mungu. Na wengine leo asubuhi tunapoangalia, tunaposikiliza kipindi kama hiki, na wengine mnatazama mahali popote. Leo una hakika umesikiliza kipindi hiki, unajiandaa kwenda kazini au kwenda mahali popote, usafiri upo nje unakusubiri. Ni kwa neema tu Mungu amekupa maisha hayo tu. Wengine mpaka sasa umekaa kwenye nyumba nzuri, unaweza kula maji, kunywa, ukashiba, ni kwa neema tu, kwamba Mungu ndio aliyekufanya uishi hivyo. Hebu turudi kwa Mungu kumshukuru ambaye leo ametupa maisha, tuseme ni kwa neema tu. Tudumu na kuambia katika waraka wa Korinto wa pili mstari wa 9 anasema, na neema ya Mungu iwajaze kwa wingi ili mpate kutenda mema kwa ajili ya kazi njema ya Mungu.
Kwa sababu hiyo tupate nafasi ya kumshukuru Mungu, kutangaza wema wa Mungu, kwa sababu yeye Mungu ndiye aliyetujazi, aliyetupa utajiri, aliyetupa heshima, aliyetupa maisha haya tulionayo, hata ametupa na maisha haya ya kumtumikia Mungu katika madhabahu. Madhabahu hii ya Sinza Christian Center, tunamshukuru sana Mungu kwa hali hapa kwamba tunafarijika. Tunazo kwaya mbalimbali zinazomtukuza. Tuna kwaya ya VVC, tuna kwaya ya NVC. Mungu amewaita, wana kipawa, wana utumishi ambao nyimbo zako ukiwasikiliza zinaleta mvuto, zinashawishi, unaona. Lakini si hivyo tu, mahali hapa katika Sinza Christian Center kuna huduma ya maombi na maombezi na neno la Mungu linatolewa. Tunakualika mpendwa msikilizaji, ungana nasi katika kipindi hiki kwamba tuna hapa tulipo ni kwa neema tu ya Mungu. Mungu ametupa uhai na sasa leo amekupa nafasi ya kusikiliza. Kipo kipindi ambacho utakosa nafasi hata kutazama kwa macho kama unavyonitazama hivi, hata kuangalia kwa macho unavyoniangalia hivi, utatamani utaona, lakini Mungu amekupa nafasi unapotazama kupitia hiki kipindi cha wenzetu ambao Mungu amewapa maono na mtazamo, mkurugenzi mkuu wa Clouds TV na watendaji wake, hata kwamba wamefanyika baraka kwa ajili ya neno la Mungu kulisukuma liende mbele. Naombea Mungu wa mbingu na nchi endelee kuwabariki, atunze afya zao, atunze maisha yao, atunze na maono yao waongezeke, ili ufalme wa Mungu kupitia maono yao uendelee kuwafikia watu mbalimbali. Na Mungu akubariki sasa ambao umepata neema asubuhi ya leo. Mungu akutunze na Mungu akupe neema, akupe baraka katika jina la Yesu Kristo. Nikualike siku ya Jumanne tutakuwa na vipindi vya Alhamisi na kipindi cha uimbaji. Jumatano kuna neno la Mungu, kuna mazoezi mbalimbali. Ukitaka kuwasiliana nasi naomba nikutajie namba za mawasiliano. Ninaitwa Mchungaji Hansi Asukene Mwakijoja. Namba yangu ya kwanza ni 0767 80 40 41. Namba ya pili ni 0717 33 22 21. Karibu sana madhabahu hii ya Sinza Christian Center. Tumshukuru Mungu pamoja na tumwabudu Mungu pamoja. Naomba kwa dakika mbili hizi nimshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Mungu uishie, ndiye Mungu tupae. Asante kwa ajili ya baraka ambayo Bwana umetufanya na kutubadilisha ili tukutumikie Mungu. Asante hata kwa ajili ya msikilizaji aliyesikia neno hili. Ninalituma neno lako lenye nguvu kupitia Roho Mtakatifu Bwana, likamfanya jinsi maisha yake ya kukata tamaa, liko tumaini kwamba Yesu Kristo unatupa baraka. Yesu Kristo unatubadilisha. Wewe ndiye tumaini la uzima. Ukawe baraka kwao, kwa baraka kwa wasikilizaji. Asante kwa ajili ya utumishi huu. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba. Amen.